Imekauka. Basi mpendwa, natumai wewe ni mzima. Kuna kitu ambacho Mungu anataka asemezane na wewe alfajiri ya leo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka asemezane na wewe kuhusiana na nafsi yako, kuhusiana na nafsi yako. Ufunuo 20 mstari wake ni wa 15. Ufunuo 20 mstari wake ni wa 15.
Kitabu cha Ufunuo.
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 15, maandiko yanasema namna hii, wapendwa, iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Acha tushuke chini ndio ni pale karibu. Ya hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anataka uamke. Mungu anataka uamke. Mungu anataka uamke, kwa sababu Mungu yuko na vitabu na yuko na kitabu. Mungu yuko na kitabu, na kwa hicho kitabu siku ya mwisho kila mmoja atasimama. Kama vile unangoja gari hapa, mimi na wewe tutasimama hiyo siku. Hiyo siku utasimama mpendwa, upende usipende, utake usitake. Ufunuo 20, maandiko yanaeleza Ufunuo 20 mstari wake wa 15.
Kitabu cha Ufunuo wapendwa kinasema namna hii, Ufunuo 20 mstari wa 15, iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
alitupwa ndani ya lile ziwa liwakalo moto.
Mungu anasema alitupwa, alitupwa katika lile ziwa la moto. Jina lako kama litaonekana, mpendwa, jina lako kama litaonekana, Mungu anasema utatupwa katika ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema. Wachungaji watatupwa kwa sababu wachungaji wanaishi maisha machafu. Washirika watatupwa kwa sababu washirika wanaishi maisha machafu. Mungu hatacheka na dhambi. Mungu hajawahi kucheka na dhambi. Weza kuwa kanisani ni vyema, kutokwenda kanisani ni vibaya. Lakini shida ni ukiwa kanisani na bado unaishi maisha machafu. Jina lako linaweza kupatikana kanisani, lakini jina lako likakosa huko. Na majina ya watu wengi sana yatakosa huko. Kwa sababu gani? Watu wanaishi maisha machafu. Maisha gani unaishi wewe leo? Mungu yuko na kitabu mama. Wewe nani? Wewe. Mungu yuko na kitabu. Waitwa nani Kamau? Litaonekana la Kamau? Waitwa nani? Wewe. Waitwa nani? Jina lako litaonekana? Ufunuo 21, wale ambao majina yao hayataonekana. Iko kwa maandiko, Ufunuo 21 mstari wa 8. Hao watu ambao wanatenda matendo haya hawataonekana. Hawataonekana.
Tuwe makini sana wapendwa. Ufunuo 21 mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu,
Waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, watu ambao wanainamia sanamu za Maria,
pamoja na waongo wote,
waongo. Mungu anasema waongo wote mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili ya Mungu. Anasema waoga hawatapatikana hapo. Watu ambao muamini Yesu Kristo, watu ambao muamini Yesu Kristo, hao ndio watu ambao wanaishi maisha ya mwili. Waishi maisha ya mwili wewe, hautaonekana hapo. Next.
Wasioamini
Wasioamini. Next.
wote, wachafu,
Watu ambao wanaangalia video chafu, watu ambao wanaangalia runinga chafu, wana muda tu ya kukaa na kuangalia televisheni, na kile ambacho wanakiangalia pale ni uchafu.
Hawezi kuangalia vitu vichafu na mwili wako uwe msafi. Yesu alituambia na akatuonya, macho yakiwa machafu mwili utakuwa mchafu. Unaangalia video, ni video gani unaangalia? Unaangalia vipindi, ni vipindi gani unaangalia? Vya wanaume na wanawake ambao hawajaoana lakini wanaendelea na uhusiano na inakupendeza, mwili wako unakuwa mchafu. Uchafu. Next.
Wauaji,
Wauaji, mtu yote ambaye ametoa mimba, mwanamke yote ambaye ametoa mimba,
Hao ni muuaji aliyetoa mimba.
ya huyo ni muuaji mbele za Mungu. Hata ukiitoa ukiwa kanisani, hautasimama kama mshirika wa Kristo, utasimama kama mtu ambaye alikuwa kwa ushirika lakini ni muuaji. Uko mahali pazuri lakini wewe ni mbaya, wewe ni magugu, wewe si ngano. Wewe si maisha gani? Wauaji waingie paradiso, watachomwa milele. Umechukia mtu kwa moyo, waweza kuwa hujamuua mtu, lakini kama umechukia mtu kwa moyo, kama umechukia mtu kwa moyo, wewe ni muuaji. Chuki. Ya, unaweza kuwa kanisani lakini tuko na chuki. Unaweza kuwa kwa biashara uko na chuki, chuki. Waweza kuwa kwa siasa ukawa na chuki. Hiyo chuki tu, Mungu anakuita muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 tutasoma. Mungu anasema mtu yoyote amchukiaye ndugu yake, mtu yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mtu yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nani mnajua ya kuwa hakuna muuaji aliye na uzima wa milele? Watu wangapi umewachukia? Kama kuna watu umewachukia watano, wewe umeua watu watano. Kama kuna watu wa sita unawachukia, wewe ni muuaji wa watu wa sita. Na Mungu anakuambia tubu, ziwa liko karibu, uko karibu na mauti yako. Mauti haitoki nje, tuko ndani. Tarehe uko nayo, sisi tuko nayo. Tarehe ya kufa iko ndani ya mwili wako. So Mungu anataka uharakishe kwa kutubu na kumwamini Kristo na kuishi maisha masafi. Wauaji, wauaji. Next.
Wazinzi,
Wazinzi, wazinzi. Mitaa hii inapenda uzinzi sana. Mitaa hii wanapenda uzinzi sana. Uzinzi ni nini? Uzinzi ni tendo la ndoa kabla ndoa. Mtu yote ambaye anashiriki tendo la ndoa, mtu yote ambaye anashiriki tendo la ndoa kabla ndoa, huyo ni mzinzi. Je, unashiriki tendo la ndoa kuwa kwa ndoa ama mjaoana, mnafurahishana? Huo ni uzinzi. Na ukisimama mbele za Mungu, Mungu atakuweka jehanamu. Mungu atakuweka jehanamu. Mungu anataka uache. Ukiri mbele zake uache. Umempenda mwanaume, nendeni kwa wazazi. Umempenda mwanamke, nendeni kwa wazazi. Wacheni kushiriki tendo la ndoa mali hakuna ndoa. Huo ni uovu, Mungu anakuchukia sana. Next.
Wachawi,
Wachawi, watu ambao wanachanjwa, watu ambao wanaamini katika uchawi, uganga. Kitu kibaya kikikufanyikia unasema nimerogwa. Hauendi kwa mganga, lakini hiyo ni ushirikina. Warogi wako ndio, lakini nafaa weke imani kwa Yesu Kristo. Useme kila saa nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa. Huo ni ushirikina. Warogi wako, uganga uko, lakini Mungu anakuambia weka imani kwake. Uchawi, biashara zinafanywa na uchawi. Mwisho wa siku utapata faida, ndio utapata faida kwa sababu ya imani mbaya, lakini utachomwa milele. Hakuna faida hapo kwa uganga, hakuna faida kwa uganga. Wacha, wacha, geuka kutoka kwa hiyo, achana nayo. Next.
Ibada ya sanamu,
Watu ambao wanainamia sanamu za Maria. Nani ashawahi kumwona Maria? Hakuna mtu amemwona Maria. Huyo ni mtu tu ana akili zake, anafikiria, anatengeza kinyago. Kinyago, mtu anakutengezea kinyago, wewe unakuja unainamia. Hakuna mtu amewahi muona Maria. Hakuna mtu anajua Maria ni mnono ama ni mwembamba, Maria yuko na pua gani, Maria yuko na macho gani. Hakuna mtu amemwona Maria. Kile ambacho unainamia ni kinyago, ni sanamu mtu amechonga kwa fikra zake za akili, fikra zilizopotea, na wewe unakuja unainamia. Mungu anasema usiwe na miungu mengine, usifanye sanamu ya kuchongwa. Mungu yuko na amri na anataka ufuate amri zake. Mungu ni mtakatifu, anataka ufuate amri zake. Ndio maana yuko na ziwa la moto la kuweka mwenye dhambi. Next.
pamoja na waongo wote,
Waongo, waongo wote. Ya kuna watu ambao ni waongo sana.
Hata kuna makanga wengine ambao ni waongo, kuna madereva wengine ambao ni waongo. Mungu anasema madereva wote ambao ni waongo, kuanzia wa bodaboda mpaka kwa mabasi, wakifa wanawekwa kwa ziwa la moto. Unaishi vipi wewe? Waongo. Wachungaji pia wako ni waongo, wanabiashara ni waongo, wanasiasa ni waongo, raia ni waongo. Mungu anakuambia ondoka katika uongo, sema kweli. Kweli wacha ibaki kweli. Kwa nini mnadanganya? Mwingine ameolewa, amekutana na kijana, anasema sijaolewa. We ni muongo na utachomeka milele, utachomeka milele kwa huo uongo. Kama umekuwa maisha yako ufanye nini? Mungu anakuambia kiri, sema mbele za Bwana, nimekuwa nikiishi maisha ya kudanganya. Mungu nihurumie, Mungu nirehemu. Wachana nayo, wachana nayo.
Amen. Amina.
Mungu anasema ako na nguvu ya kukufanya uishi bila kudanganya. Je, unataka hizo nguvu?
Ndio.
Mungu yuko nazo, Mungu yuko nazo. Kwa nini watu wanadanganya? Ni kwa sababu wanapenda uongo, wanapenda dhambi. Mungu anawaachilia. Leo Mungu anataka ufanye marekebisho. Mungu anataka ufanye marekebisho. Mungu yuko mahali hapa kukusaidia, kukusaidia uondoke katika dhambi ili usichomwe milele.
Amen.
Utafanya nini? Hatua ya kwanza ni kutubu dhambi. Hatua ya kwanza ni kutubu dhambi. Uko mahali hapo unasema kweli nimeishi maisha mabaya, nataka Mungu anisaidie nibadilike. Mungu anasema kuna matumaini. Uko kwa Uislamu, uko kwa Ukristo, kuna matumaini. Hatua ya kwanza ni kutambua dhambi zako. Hatua ya pili ni kuzikiri. Kukiri ni kuzisema. Anza kuzisema kwa moyo. Mungu nimezini, Mungu nimeiba, Mungu nimezaliwa na mbegu ya dhambi, Mungu nimeasi, Mungu nimeenda kwa waganga, Mungu nimetoka kwa ndoa yangu, Mungu nimeangalia video chafu, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie, Mungu nimekuwa mlevi, nimekuwa mlevi, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie, Mungu nisaidie. Mungu atakupatia nguvu. Mungu atakupatia nguvu kupitia neno. Mungu atakupatia nguvu kupitia neno na atakubadilisha. Hatua ya pili, hatua ya tatu ni kuacha. Hatua ya tatu ni kuacha. Hatua ya nne ni kumwamini Yesu Kristo. Hatua ya nne ni kuamini damu iliyomwagika pale Golgotha na kuoshwa dhambi zote, na kuoshwa dhambi zote, na kutokuregelea, na kutokuregelea katika maovu hayo. Mungu anakupenda mkazi wa Tanzania. Mungu anakupenda. Swali ni je, wewe unampenda Mungu? We nani? Wewe. Wewe unampenda Mungu? Kumpenda Mungu ni kuacha uovu. Kumpenda Mungu ni kuweka amri zake.
Moyanga, we had it.
Ezekieli tukimalizia, Ezekieli 18 mstari wa 30.
Moyanga,
Tunasoma kwa uwezo wa Mungu. Ezekieli 18 mstari wake wa 30 wapendwa unasema, kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Rejelea tena.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Mungu anasema tubuni, tubuni, geuka
tubuni, geukeni kutoka makosa yako yote,
kutoka makosa yako yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lako.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lako. Ya Mungu anasema tubu. Mungu anasema tubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa yale makosa umekuwa ukifanya. Maisha yako machafu umekuwa ukiishi. Mungu anakuambia sahihi, anataka kupatia nguvu. Yakiri, wachana nayo, wachana nayo, wachana nayo. Hiyo ndio toba, hiyo ndio toba. Wachana na njia mbaya, alafu weka imani kwa Yesu Kristo. Yohana 3 mstari wa 16. Kuna sadaka Mungu alitoa.
Mungu alitoa sadaka kwa ajili ya dhambi zako zioshwe, usiziregelee tena. Mungu alikutolea sadaka.
Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Huu ni mstari ambao watoto wadogo wanaufahamu, lakini unapeana uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tutarejelea kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Mungu aliupenda, Mungu aliupenda ulimwengu. Ni moyo wako, ulimwengu ni moyo wako. Mungu anasema ulipokuwa kwa dhambi alikupenda, alikupenda ukiwa kwa dhambi alikupenda. Next.
hadi akamtoa mwanawe wa kipekee,
Mungu akamtoa Yesu, Mungu akamtoa Yesu
ili kila amwaminie asipotee,
ili kila muamini Yesu, ili kila muamini Yesu asipotee. Yoyote atakayemwamini Yesu hatapotea,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe
Asante.
na uzima wa milele. Yesu alitolewa, Yesu alitolewa, Yesu alitolewa. Mungu anataka umwamini, Mungu anataka umwamini, Mungu anataka umwamini. Yesu ashatolewa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Umwamini kwamba dhambi zako zote zimehukumiwa ndani yake.
Waweza kuomba.
Amina. Basi tunaenda kuomba, tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana, wewe pekee ndio mwezeshi. Tunakushukuru Bwana kwa kumwezesha mtumishi wako, kuwezesha mahali hapa Bwana, injili ikaweze kuhubiriwa, mfalme wa amani. Lakini tunajua ya kwamba mfalme, tunajua kwamba unasema mtu hawezi akaja kwako asipovutwa na Baba.
Ndio Bwana.
Mungu wetu, mfalme wetu, wote waliosikia injili yako Bwana wavute kwako sasa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Sisi kwa akili zetu hatuwezi, wewe ndiye wajua mioyo yao, wewe ndiye wajua akili zao, mfalme wetu amani.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Zidi kuvuta nafsi zote Bwana, hurumia Bwana rehemu, hakuna tendo lolote wanaloweza kulifanya, bali kwa huruma zako tu na upendo wako, kama ulivyosema katika maandiko, uliupenda ulimwengu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen.
Ulimwengu ni watu wa makongorosi, ulimwengu ni watu wanaokusikiza asubuhi ya leo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana, zidi kuwapenda mfalme wa amani, wavute kwako, wape maarifa Bwana, na kunyenyekeza mioyo yao, kuondoa hukumu ulioko ndani ya mioyo yao Bwana, weza kukuona mfalme wetu amani.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Hurumia watu wako waweze kuokolewa Bwana.
Ndio Bwana.
Nami kwa jina pekee liwezalo kuokoa tuliopewa wanadamu wote chini ya mbingu, ni jina pekee, nao ni jina lako Bwana Yesu Kristo lililohubiriwa mahali hapa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Bwana, mkumbuke kijana yule, kumbuke binti yule, kumbuke mama yule Bwana, wakumbuke wote mfalme wetu amani.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Bwana. Ndio Bwana.
Wewe ndio wa huruma na upendo Bwana, upendo wako kasambae mahali hapa, upendo wako kangaze kwa madereva wote na kwa makonda na kwa hao Bwana maofisa usafirishaji wote Bwana, wote ni mali yako mfalme wetu amani.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amena.
Asante sana. Naweza kushiriki kwenye sehemu nyingine.